Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Karibu tena katika kufahamishana mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Kumbuka hapa tunazungumza mimi na wewe masuala mbalimbali ya kimpira. Tunazungumza kwenye lugha nyepesi sana ambayo kila mmoja anaweza akaelewa. Sasa bado tuendelea kulitazama sakata la mechi ya Simba na Yanga kughairishwa na circumstance pamoja na situation ambazo zimetokea. Nani wa kuhukumiwa, ni nani wa kuonea haya, yote haya lazima yapate majibu, kwa sababu kama hatujajua ni nani ambaye atabeba hili zigo, tunaweza tukajikuta tunatibu kitu ambacho kitakuja kutuletea tabu baadaye. Tunahitaji ku end hii situation very carefully. Wapo ambao wanasema kanuni zisitumike, I mean busara zisitumike, tuangalie kanuni. Wapo ambao wanasema kama tumeamua kuishi kwenye ulimwengu wa kanuni, basi kanuni zitazamike. End of the day kila mmoja haadhibiwe kwa mujibu wa kanuni yake. So kila mmoja anaoja. Jana niliandika somewhere nikasema Simba wana haki, Yanga wanaoja. So umeelewa eh? Yanga wanaoja kwa maana ya kimashtaka, lakini Simba wana haki kwa maana ya kufanya mazoezi. Kwa sababu kanuni zetu zimeruhusu, hatuwezi tukatengeneza situation ya mtu kumnyima haki yake. So hata kama kulitokea shida fulani, tuna namna ambavyo tulideserve kumhandle Simba ili aweze kupata hiyo haki yake ambayo ipo kikanuni na kimuongozo. Kutofuata mwongozo, tunaweza tukajua namna ya kuihandle situation, lakini naamini kwamba kilichotokea ni matokeo ya kutotimiza wajibu, zile duty responsibility, na kutoendo situation zikiwa ndogo pasipo kujua madhara yake. Ndio maana kuna watu ambao wanasomea politics science, ndio maana kuna watu wanabobea kwenye kusolve matatizo. Yani situation ilikija linaweza likawa ni swala dogo, lakini wanashughulika nalo kwenye ukubwa, kwa maana wanajua madhara yake yanaweza akawa ni makubwa sana. So nadhani kama wasimamizi wa mchezo wangejua kwamba situation ile iliyotokea itaenda kuzalisha kitu kingine kikubwa, wangeisolve kwa udogo ule, maana yake wangetafuta alternative ya Simba wakafanya mazoezi that day. Sasa kwa sababu hakufanya mazoezi, tumefika hapa tulipofika. Kwa nini nataka tuzungumze? Nataka tuzungumze mara baada ya kumuona msemaji wa kikosi cha Simba ametoa kauli tatu. Kumbuka Young Africans na wao walitoa kauli zao tatu. Wanahitaji point za mezani, hawako tayari kurudia mchezo, lakini pia wanataka bodi ivunjwe. Wakati huo na Simba na wao kupitia msemaji wao Ahmed Ally, na yeye ana matamko yake matatu, ama niseme vitu vitatu ambavyo alimaanisha jana. Kwa nini jana kulikuwa na mazoezi ambayo Simba waliyafanya katika uwanja wa KMC Complex? Kwa sababu siku ya hii leo watakuwa na mchezo dhidi ya kikosi cha TMA. Although hatujawaona TMA wakifanya mazoezi, ila Simba wao walifanya mazoezi muda ule ule ambao ni muda wa mchezo, kwa maana majira ya saa 10. So Simba wakafanya mazoezi katika yale maeneo, na kwenye mazoezi hayo ambayo Simba waliyafanya ndipo ambapo hizi kauli zilipotokea, na ni kauli ambazo nataka mimi na wewe tujaribu kuzifafanua kidogo ili tuweze kujua tunasimama wapi. Jambo la kwanza anasema sisi tunaheshimu maelekezo ambayo yametolewa na mamlaka. Lazima tuelewe kwamba mamlaka ilishatoa maelekezo na Simba wao walishalalamika kwamba kuna situation 1 2 3 4 5 6. Kwa sababu ya situation hii sisi hatuwezi kufanya 1 2 3, na mchezo akaugomea. So Simba walipata shida, na hapo hapo kwenye shida wakatengeneza suluhu ya kuugomea mchezo. Sasa wenye mpira wao hawakutengeneza namna ya kusolve hiyo tatizo kwenye udogo ule, bali waliliacha kwanza mpaka asubuhi, jambo lishakuwa kubwa, miemko ishakuwa ni mikubwa, pressure ishakuwa ni kubwa, end of the day situation ikawa ni kubwa na wakashindwa kuiendo. Ninaamini kwamba inawezekana hii situation wangeiendo mapema tusingefika hapa tulipofika. So Simba wao wanaheshimu mamlaka kwa sababu walicholalamikia kimepata majibu. Walilalamikia nini? Wao walicholalamikia ni kwamba hawakufanya mazoezi, kwa hiyo hawako tayari kuendelea na taratibu nyingine za kimchezo, na kile ambacho walilalamikia kimeenda kufanyiwa kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anasema tunasubiri maelekezo zaidi kutoka kwa wenye mamlaka kuhusu mchezo wetu kupangiwa tarehe nyingine, kwa maana Simba wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Utakapopangwa. Kwa maana kupitia kwa msemaji wao anasema wao wenyewe binafsi wanasubiri ni lini ambapo tarehe mpya itakapopangwa. End of the day wataweza kuzungumza kwamba okay, hiki kile ambacho kili kwenye hii tarehe ambayo imepangwa sisi tunaenda kucheza kama kawaida. Kwa lugha nyingine ni kwamba Simba wako tayari kucheza na Yanga, hawajagoma kucheza na Yanga, ila wako tayari kucheza na Yanga. Na kwenye kauli hiyo akasema watakuwa tayari, wanasubiri tarehe iliyopangwa na watakuwa tayari kucheza iwapo kanuni, taratibu na sheria zitakapofuatwa. Maana yake ni kwamba watahitaji kupata muda wa kufanya mazoezi, muda sawasawa na ule ambao utachezwa mchezo. I don't know huo muda itakuwa ni lini na wataiweka saa ngapi. So lakini taratibu zote za kimchezo Simba wao watakuwa tayari kuzifuata. So wakati Simba wao wako tayari kwa ajili ya mchezo ule, Young Africans walishatoa maelekezo yao, I mean maamuzi yao matatu, kwa maana wako tayari kwa ajili ya kucheza mchezo huo na wanachokihitaji wao ni pointi za mezani. Hilo ni jambo la pili ambalo Ahmed Ally aliliweka wazi kwamba tunasubiri maelekezo zaidi kutoka kwenye mamlaka kuhusu mchezo wetu kupangiwa tarehe nyingine. Jambo la tatu na la mwisho anasema jukumu letu ni kusubiri tarehe mpya. Hili jambo la tatu na la mwisho linafanania kabisa na jambo la pili, lakini kuna addition ambaye aliongeza kwamba Simba wao wanaiamini bodi ya ligi kwa sababu mamlaka ndio yenye mamlaka ya kuendesha mpira miguu. Anasema usipomwamini bodi ya ligi kuu Tanzania bara utamwamini nani kwenye ligi kuu? Maanake wao kimsingi wamekubaliana kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania bara wanafanya kazi nzuri kwa sababu wao walisikilizwa. Hakuna sehemu yoyote ambayo watalalamika zaidi ya kile ambacho walikifanya. Mara baada ya kutoa ule mwongozo kwamba kuna 1 2 3 inaenda si sawa, wao walichobaki ni kutulia, hawakutoa taarifa nyingine. Sana sana jana ndio tumemsikia msemaji wao akizungumza kinagaubaga ni nini ambacho kwake anadhani inabidi kifanyike na msimamo wao kama timu, na huo ndo msimamo wao kwamba mchezo upangiwe tarehe nyingine, watakuwa tayari kucheza, watasubiri tarehe ipangwe, wanaiheshimu mamlaka na hakuna kingine zaidi ya hiko. So ukitazama mambo matatu ambayo Simba wako nayo ni vice versa ya mambo matatu ya Young Africans. Wakati Young Africans wanasema wako tayari kucheza, Simba wanasema wako tayari kucheza. Yanga wako tayari, Simba wako tayari. Young Africans wakati wanasema wanahitaji point 3 za mezani, Simba wao wanasema tunasubiri tarehe mpya ya mchezo upangiwe. Wakati ambapo Young Africans wanasema hawana imani na bodi ya ligi kuu Tanzania bara, Simba wao wanasema wana imani na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. That's the situation ambayo inatengeneza pressure zaidi kwenye bodi ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu sasa kila mmoja anajaribu kuzungumza jambo lake. Kama hawajapata ufumbuzi katika hili, I think inaweza ikaja kuwa ni situation big sana, na end of the day tunaweza kujikuta tumetengeneza jambo ambalo linakuja kutuletea tabu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba kupitia Clatous Magoli alisema hawatacheza mchezo mwingine, lakini kupitia msemaji wao alisema sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa TMA na baada ya hapo ni Dodoma Jiji. Kwa upande wa kocha wao anasema kwamba wao wako tayari na focus yote imerudi kwa TMA, hawataki kufanya makosa, na mara baada ya hapo focus itarudi kwa Dodoma Jiji wakisubiri utaratibu mwingine. Mimi naitwa Almancho Boniface Kanyasa, asante ni bye.